Kwa majina naitwa Hawa Jumanne.
Mhm. Hawa, karibu.
Nilitokea mkoa wa Kigoma.
Umetokea Kigoma moja kwa moja ukaja hapa au ulikuwa hapa Dar?
Ndio. Yaani zamani kipindi cha nyuma nilitokea Kigoma, nilitafutiwa kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimekuja 2018.
Mhm.
Nimefanya kazi nilikaa miezi 3.
Miezi mitatu tu.
Kwa sababu bosi alikuwa anazingua sana.
Ah, nyie sasa ndio wale wadada wa miezi mitatu mitatu au mwezi umeondoka.
Hamna, bosi alikuwa anazingua, kwa kakaangu nikamuomba.
Alikuwa anazinguaje huyo bosi?
Yaani alikuwa anasumbua tu, unakuta nguo nyingi, sabuni 500.
Kivipi? Mhm.
Ukienda kumwambia mama muda wa chai, anakuambia subiri niamke muda ambao unataka mimi.
Mhm.
Kwa hiyo mambo yakawa mengi.
Mhm. Mhm.
Napelekwa kwenye mifugo, nazoa mavi ya ng'ombe, vitu kibao.
Mhm. Hapa hapa Dar
Ndio, Chanika.
Chanika. Kwa hiyo ukawa unafuga ng'ombe. Mm? Mhm.
Nilikuwa nazoa mavi ya ng'ombe, nasafisha banda, yani hivyo.
Mhm.
Vitu kibao nilikuwa nafanya mimi.
Mm. Lakini wewe uliambiwa ni kazi gani unaenda kufanya?
Mimi ya ndani ndio.
Kazi ya ndani. Na wewe kazi ya ndani kwako ulikuwa unajua nini na nini?
Yaani kufua, kudeki, kupika, kuogesha watoto, vitu kibao.
Mhm. Mhm. Mm. Sio tena mambo ya mavi ya ng'ombe.
Ndio.
Mavi ya ng'ombe umeacha kijijini kwenu. Sio tena huko Dar huko na mavi ya ng'ombe.
Ndio.
Lakini sasa mbona kufua nako unasema nguo zilikuwa nyingi?
Yaani nguo unakuta nyingi, kweli kufua naweza.
Mm. Mhm.
Lakini sabuni alikuwa anatoa ile ya 600, inatakiwa nguo zote ziishe zitakate.
Mhm.
Kwa hiyo unavyojua nguo za watoto zinakuwa ni chafu sana.
Eh, zinahitaji sabuni ya kutosha.
Ndio.
Ukimwambia
Anakujibu tu majibu ya shortcut.
mm.
Kwa hiyo nikaamua kumpigia kakaangu simu, akaja akanichukua.
Mhm. Mm. Kakako ndo alikupeleka.
Hapana, nilitafuta mimi mwenyewe, nilitafutiwa huko. Yaani huyo mama alipiga simu kule nyumbani, akamwagiza mtu wake, akanitafuta, akanipata, kwa nikaja Dar es Salaam.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio, kwa ndo nilipofika hapo Dar es Salaam, nimempigia kakaangu simu, kaja kunichukua.
Mhm. Ulivyoona sasa bosi haeleweki.
Ndio, kaja kunichukua.
Mm.
Kwa hiyo na yeye alikuwa na rafiki yake ambaye anafahamia kampuni yenu, Wanawake Live.
Aha, huyo kakako sasa.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo alipopiga simu akapewa maelekezo, barua mwenyekiti, ndio nikapewa pasipoti nini.
Mm. Kwa hiyo huku kakako ndo kakuelekeza.
Ndio.
Mhm.
Sio mara ya kwanza kuja hapa.
Mm.
Nimekuja 2020.
Eh?
Nimefanya kazi miaka 2 kwa bosi wangu.
Miaka miwili.
Ndio, nilichukua mwaka mmoja.
Ah, na kampuni yetu.
Ndio hii.
Mm, sio mambo ya miezi mitatu. Ah, basi kumbe kweli bosi alizingua kule.
Hapana, nilichukua miaka 2.
Kama ushakaa miaka miwili kazini, bosi kule alikuzingua. Mhm.
Kwa wapi huyu? Hamna.
Yule wa kwanza wa miezi mitatu.
Ndio. Kwa hiyo nimekaa miaka 2.
Mm. Mhm.
Ikabidi niondoke nyumbani.
Mhm.
Nyumbani nimekaa 2024, nimekuja mwezi wa ngapi? Nimekuja watatu.
Mhm.
Nimekuja huku nilikuwa nimeletea kaka vitu.
Mhm.
Kwa hiyo nikamwambia kaka mimi narudi pale kwa Joyce kwenda kusaini nini mkataba. Akaniambia sawa, kwa sababu napajua nenda.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nije.
Mm.
Nimefika hapa, nimepokelewa vizuri.
Mhm.
Nikapewa maelekezo.
Mm.
Kwa hivyo.
Mhm. Maelekezo ya sasa tofauti na ya zamani.
Ndio, yani sasa hivi mkataba ndio umebadilika ni kidogo, ila sio sana kama zamani.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo umekuwaje, mgumu au wa kawaida?
Hamna, kawaida tu, kwa sababu tushazoea, ni kitu cha kawaida.
Mm. Mm. Kitu cha kawaida. Okay. Kwa hiyo ulivyofanya kazi miaka miwili ulikuwa umetimiza malengo gani?
Mimi nimenunua kiwanja,
Eh, jamani. Alafu watu wanasema hizi kazi, oh, sijui kazi gani? Wenzao wananunua viwanja. Tunasikia tu habari ya viwanja, mwingine alituambia kajenga, kamjengea mama. Mhm. Mhm.
nimenunua matofali, nimenunua godoro, nimekodisha makinga, yani ya kulima mpunga, hayo majaruba ndio yanaitwa.
Wacha bwana. Mhm.
Kwa hiyo nimeacha nimelima.
Ehe. Umeacha umelima.
Ndio nasubiria tu, nimekuja kutafuta hela ni nani ya kuvuna.
Mhm.
Nikifanikiwa, kitu kingine ambacho napenda ninunue cherehani yangu, nijifunze nishone.
Mm. Mhm.
Pia napenda kusuka.
Eh?
Ndio.
Haya bwana. Maneno hayo. Kwa hiyo sasa hivi kilichokuleta sasa hivi ni nini na nini?
Nije nikamilishe, ndio.
Malengo ya sasa.
Yaani malengo ya sasa nahitaji ninunue cherehani yangu.
Mhm. Mm. Ununue cherehani.
Yaani ni nani hela ya kufanyaje, ya kuimbulia huo mpunga.
Eh, kuembulia mpunga. Na mimi nikajua utakuwa umesahau. Kama ingekuwa lengo la uongo hapo ungesahau.
Hapana.
Kweli umesema kuvunia ndio kuvuna, sio?
Alafu pia nikamilishe kujenga nyumba, ndio.
Mhm.
Nijenge nyumba yangu.
Jenge nyumba yako.
Ikiwezekana kama tutaelewana na bosi, yani tutakaa vizuri, akinitaka tuendelee mkataba, mimi nakaa.
Mm. Mm. Tunakaa.
Ndio.
Wow. Ah, I see. Hongera sana.
Asante.
Mbona sisikii malengo ya kuolewa jamani? Ndio tushabadilika eh? Maana eh?
Hapana.
Malengo yako kuolewa?
Hapana. Hapana, sio kwa sasa hivi.
Kwa nini sio kwa sasa hivi?
Hapana.
Unajijenga kwanza
Natakiwa ni focus kwanza na maisha.
na maisha.
Ndio.
Ujijenge kiuchumi, then kama atatokea mtu ambaye utamuelewa ndio mambo ya ndoa yatafuata, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ndio mpango wetu jamani. Yaani kuolewa sio kubaya, ila tunachosema, na especially mimi ambaye kwa muda mrefu nimeshuhudia wanawake wengi wanateseka, ni kwamba tafuta kwanza maisha, tafuta hela, tafuta vya kwako, jijenge ndio uolewe. Zamani ilikuwa mama zetu au dada zetu au hata baadhi ya watu ambao bado wana fikra za kizamani, wao wanachotafuta kwanza ni kuolewa. Unajua, unapotafuta kwanza kuolewa maana yake nini? Unatafuta majukumu.
Ndio.
Sasa unapotafuta majukumu kwanza, hayo majukumu utayahudumiaje? Maana unachotafuta ukiolewa, maana yake hapo kunaanza kuna ada. Na maana yake ukiolewa, maana yake kuna watoto, kuna familia, maana yake unahitaji fedha. Sasa kama huanzi ukatafuta fedha kwanza, alafu ndio uje utafute majukumu, maana yake una fedha za kuhudumia nini? Familia. Sijui mnanielewa eh? Kwa sababu yani inabidi hichi kitu kieleweke. Sio kwamba ndoa ni jambo baya au kuolewa ni kubaya, ni kuzuri sana. Lakini kutakuwa kuzuri sana na kutamu sana kama wewe umeshajiandaa kukabiliana na majukumu. Sasa kinachotokea unapokimbilia ndoa, unapata mimba, mwanaume anakutelekeza au hana uwezo, unaanza kusafa. Mtu mwingine anakuja ananiambia, "Oh, Joy, nina mimba sasa naomba nitafutie kazi ili nijiandae kulea." Jamani, kazi inatafutwa ukishatafuta mimba au unatafuta kazi kwanza ndio mimba baadaye, ili uweze kuanza kujiandaa kulea. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo nimemuuliza swali hili makusudi kabisa ili tuweze kuwekana sawa kwamba ukisikiliza, na nimefurahi wanawake wengi ambao naongea nao hapa wanaokuja wana malengo na kuna vitu ambavyo wanataka kukamilisha, wanataka kujijenga, alafu ndio majukumu yanafuata, na ukienda hivyo hautafeli.
Ndio.
Sisi tumeelewana ndugu zangu eh? Msije mkasema kwani mbona anasema hivyo, kwani mbona mimi mwenyewe nimeolewa tena sio mara moja.
Ndio.
Ndoa muhimu bana, kuolewa kutamu kuzuri, ila ukiwa hujajipanga ni kaburini unajidumbukiza. Sijui tunaelewana? Ukiwa ni yule tegemezi, unaolewa tu ukamtegemee Bwana, unaenda kaburini. Lakini ukiolewa ukiwa mwenyewe unajua kabisa changamoto yoyote ikitokea, hata ikampata mume wako, kwani mume wako ni Mungu? Si ni binadamu kama wewe? Akipata changamoto, akipata matatizo, mtaishije? Kwa hiyo unapojipanga kiuchumi ni pamoja na kwamba endapo wewe kama changamoto imetokea kwenye familia, wewe ni msaidizi, msaidizi mwenye tija ambaye unaweza ukasaidia familia yako. Umeelewana jamani?
Ndio.
Haya, hongera sana.
Asante sana.
Na nimefurahia kweli kwa kweli, yani umeongea kwa ujasiri, umeongea ukionyesha kabisa una malengo yako, yani unayo na unaenda kuyapambania.
Ndio. Ndio.
Na sina mashaka ushafanya kazi, umekaa miaka 2 kazini.
Ndio.
Mwanzoni ulinitisha, ukaniambia bosi aizingua. Nikachoka, nikasema sasa huyu si kama ataenda kukaa kazini. Lakini uliponiambia ulivyokuja kwetu ukapata kazi, umekaa miaka 2, umeshaenda nyumbani, umefanya mambo yako, umerudi hapa na una malengo, na uhakika unaenda kukaa kazini na kutimiza malengo yako.
Ndio.
Mimi nakutakia kila la heri.
Asante.
Cha muhimu uendelee kujua majukumu yako kazini.
Ndio.
Bosi anachotaka wewe uende ukamtatulie shida zake.
Ndio.
Yaani sio tena kuachie nyumba akirudi anaanza na moja. Bosi anataka akirudi yeye akute umemwandalia nguo safi, chakula umepika, kila kitu, nyumba yake safi, watoto wasafi.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Haya, karibu sana.
Asante.